Picha hizi unazozitazama hapa unaweza kudhani kwamba ni tukio ambalo limechukua nafasi, yani ni halisia, lakini hapana. Hii ni nguvu ya AI, Artificial Intelligence, na hapa imewakutanisha watu wawili maarufu ambao enzi wa Tupac Shakur na Jada Pinkett Smith walikuwa na uhusiano positive, hasa urafiki pekee, licha kuwa tangu mwanzo zilikuwa zimekwisha kutengenezwa sintofahamu kama ilikuwa ni zaidi ya hapo. Sasa picha hizi zinazomuonesha Tupac Shakur akiwa amevalia suti na Jada akiwa amevalia shela, yani wawili hawa kwenye picha hizi wanaonekana ni kama wamefunga ndoa, yani ni mume na mke. Kwa wale ambao walikuwa ufahamu uhusiano wa wawili hawa tangu miaka ya 90 kuenza uhai wa Tupac Shakur alikuwa na ukaribu mkubwa sana na Jada wakiwa na umri mdogo, na walikutana katika moja ya shule ambao walikuwa wakisoma, na baada ya hapo urafiki wao ukazidi kuimarika na hata kusapotiana kwenye mambo mbalimbali. And kipindi ambacho Jada anaanza mahusiano na Will Smith, ilielezwa kuwa Will Smith hakuwa akivutiwa na urafiki wa wawili hawa. So hizi ni picha ambazo zimeweza kutengenezwa kwa maksud kabisa, yote yote wakionyesha ni kwa namna gani wawili hawa walikuwa kivibe. Kwenye moja ya interview, Jada alieleza kwamba hili tatizo ambalo limemkuta kwa sasa analipitia la alopecia, yani nywele kunyonyoka mpaka kufikia hatua ya kuwa anazinyoa tu, ni tukio ambalo enza uhai wa Tupac Shakur lilimkuta, and that's why rapper huyo alikuwa akipendelea kunyoa, yani kutokukaa na nywele kabisa. So ni mambo mengi ambayo amekuwa akishare, and AI imeweza kufanya kazi yake kwa picha hizi ambazo unaweza ukadhani ni za kweli kabisa, lakini hapana, hizi zimetengenezwa tu. Tazama namna ambavyo Tupac Shakur akiwa na furaha kwa pamoja na Jada, lakini mapozi mbalimbali kupitia picha husika. Na katika picha hizi kitu kingine ambacho unaweza ukakizingatia ni namna ambavyo Jada kwa sasa umri wake umekwisha kusogea na umri wa miaka 53. So hata kwenye picha husika zimemuonesha Jada huyu wa sasa, and Tupac ambaye ameapia hapa ni Tupac yule yule wa zamani, alifariki akiwa na umri wa miaka 25. So unaweza ukaona utofauti wa umri kati ya wawili hawa, lakini yote yote tulikuwa ni kutengeneza uhalisia wa kitu ambacho kimekuwa presented. Tazama picha hizi na ushushe comment yako. Hii hapa ni SnS Management.